Kwa jina naitwa Godwin Eliapenda Mbesere, ni mwenyekiti wa kijiji cha Olgilai. Juzi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna tukio limetokea kule juu Kimelok, na bahati nzuri nilifika kule nikaenda kuliangalia tukio. Nilipokuta ni kweli kuna tukio, ilibidi niwasiliane na ofisa mtendaji wa kata kwa ajili ya hilo, na baada ya kuwasiliana naye tukawasiliana na OCD wa mkoa, wakatutumia gari kuja kumchukua yule binti aliyefanya tukio pamoja na kichanga kilichotolewa. Kwa kweli yule binti kwa kusikia matokeo yake, nadhani watu wanasema kuna kipindi ndo alijaribu kufanya jambo kama hili. Yeye hajawahi kujifungua mtoto awe salama. Ni kila ikifikia wakati wa kujifungua anaamua kufanya abortion. Kwa kweli alipotoa mimba yake hatujajua vizuri, maana alikuwa amejifungia ndani. Na baada ya mimi kuitwa kufika pale nikuta mwenyekiti wa kitongoji alivunja mlango, walivunja mlango akamtoa, na wakakuta kale kachanga kako kwenye ndoo. Na baada ya kukuta kwenye ndoo ndio imebidi watutafute sisi kama uongozi wa ngazi ya kijiji. Na baada ya kufika na sisi pale tumekuta kweli kako kwenye ndoo. Kamekufa lakini. Nilikuwa mbali nao kabisa. Mimi nilimhoji tu kwamba kwa nini umefanya hivi, akasema hamna. Mimi nilikuwa nikamuuliza kwamba je, hapa sasa hivi unajisikia vibaya kuumwa au nini, tukupeleke hospitalini? Akasema hapana. Basi imebidi mimi nikae mbali na yeye. Kwa kweli mpaka sasa hivi nilikuwa naongea na OCD, nani afisa,
Kwa polisi wa wilaya.
hapana, niliongea na afisa wa upelelezi mkoa, ndio akanielekeza kwamba ile kesi wamehamisha jana, wamepeleka USA. Na ndio nikaongea na afisa upelelezi wa USA, akaniambia kwamba ndugu wa Mareo, nani ndugu wa yule binti aliyetokewa hilo waende USA ili wakawachukue wale maaskari kule waje kufanyia uchunguzi yule mtoto ili waweze kupewa kaziki. Tulivyoangalia sina kumuuliza mwenyewe amesema ina miezi 9.
Kwamba alikuwa ashazaliwa kabisa.
Ilikuwa ni wakuzaliwa kabisa. Na tukamuuliza imekuwaje, mbona sasa imekuwaje mpaka hujasubiri ujifungue salama salama, lakini akawa anagunaguna. Ni kweli nilisikia kwamba ilitaka kutokea purukushani, watataka kumchapa, kumtandika wale wananchi wa eneo lile, lakini nikawaambia jambo kama lile likitokea wasichukue sheria mkononi, maana wanaweza kumchapa mtu watu akafa. Kwa hiyo nikawaambia kwa kweli na wasi wananchi ikitokea tatizo kama hili watoe ripoti kwa uongozi, wasijaribu kumpiga mtu, maana sio vizuri.